Bana shwari.
Shwari shwari brother.
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Safi. Kwa jina naitwa Daudi Samuel.
Bana wewe shabiki wa timu gani?
Mi mshabiki wa Dar es Salaam Young African.
Ah, wananchi.
Yeah.
Pole bana kwa matokeo.
Tunashukuru ndo matokeo ndo.
Mlikwama wapi?
Kwa kifupi ni makosa madogo madogo, ukiangalia tulizidiwa vimo, lakini sio kusema kwamba ni kuna yani kimchezo yani tumezidiwa zaidi, hapana, yani ni vimo tu vimetuasili.
Sasa hivi vimo manake wachezaji sio kwamba kwenye siku tatu atarefuka.
Ni kocha yeye tu kuangalia kwamba maanake ukiangalia kwa upande wangu mimi, kama mimi ningekuwa kocha yani jana pale lazima angeanza Bakari Mwamnyeto na Mamadou Doumbia.
Kama ungekuwa kocha, hebu tuambie sasa. Doumbia. Urefu sasa huo.
Sasa pale ndio mipira ile ya kona wale nawaamini wako vizuri.
Lakini Mwamnyeto anachezaga na Bangala na bado mipira hiyo ya cross na kona mnafungwa.
Au kwa kipindi hichi Mwamnyeto kidogo anarekebisha makosa yake, kwa hiyo namuona anarudi kwenye Mwamnyeto yule wa kipindi kile cha akisimama ya Lamine Moro, ilikuwa inaonekana pacha moja nzuri sana.
Mlomtoa Coastal Union. Nzuri sana. Matumaini yenu yako vipi sasa?
Matumaini ni turejee nyumbani tujipange, naamini tutafanya vizuri kwenye uwanja wa Mkapa.
Mbele ya TP Mazembe.
TP Mazembe ni timu ambayo msimu huu tuseme yani kiwango chake kina drop. Kwa hiyo sidhani kwamba ni timu tishio sana, kwa sababu nimeshaangalia mechi zake akicheza na Azam. Kwa hiyo na hata hiyo game ya juzi na Real Bamako niliangalia, lakini bado sio timu tishio sana kulinganisha na TP Mazembe hiyo akina Mputu, Mesha Elia, yani tofauti ipo kubwa sana. Yani ni Nabi kupanga kikosi chake na kuandaa vijana wake kisaikolojia. Matokeo yatakuja, matokeo yatakuja.
Bwana poa bwana, vipi mwanangu?
Eh bwana fresh kama kaa.
Shwari. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa God Songo di Frame Munisi.
Bwana wewe shabiki wa timu gani?
Yanga lialia hapa.
Ah, na wewe ni mwananchi. Sasa unaungana na mwanao au kwamba vimo ndo vimewakwamisha?
Kama kaa. Ah, fresh mwanangu. Hapana. Japokuwa ni moja ya miongoni mwa sababu, lakini vile vile wale majamaa wa shamba tu. Mpira tumewazidi yani kila kitu. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye
Sasa ushamba wao uko wapi? Kwa sababu wametumia nafasi walizozitengeneza.
yani ukicheki yani position tumewamiliki, yani sema tu ni mistake ndogo ndogo tu kimchezo, nadhani tunaelewana. Yani kwamba bahati haikuwa kwetu kwa siku ya jana.
Sasa mnapaswa kufanyaje sasa ili kuondoa hiyo aibu?
Ah, kwa game ijayo si VIP tunaua yani.
Hapo nyumbani.
Kama kaa.
TP Mazembe.
Jumapili yani saa 2 asubuhi tuko uwanja wa Taifa pale. Tunaanzia mbaya mbovu.
Mmewapania. Mnahisi ni rahisi?
Ah, kama kawa ujue mpira ni dakika 90, japokuwa mpira unachezeka unaonekana. Ila mimi na matumaini kwa kikosi changu cha Yanga hichi. Eh bwana mimi natoboa kabisa.
Unatoboa. Bana poa poa mwanangu.
Fresh mwanangu.
Bana vipi ndugu yangu?
Safi kabisa ndugu yangu, shwari kabisa.
Shwari. Kama kawaida, unaitwa nani?
Kama dawa. Mimi naitwa Royce Astaliko kwa jina maarufu Tevez. Mnyama.
Bana tuambie wewe shabiki wa timu gani?
Mnyama damu.
Ah, mnyama.
Yaani mnyama. Ukichinja damu, roho yangu nyeupe. Yaani anyeupe roho nyeupe. Ukishakuwa sasa unauliza mjomba, kisha kuna aina mbili.
Kama hii.
Lazima uwe na damu nyekundu, lazima uwe na roho nyeupe. Ukiwa na damu nyeusi, ukawa na roho ya kijani, lazima uwe mchawi. Maana lazima uwe mchawi tu.
Bana vipi kilichotokea Jumamosi bana? Ilikuwaje?
Jumamosi unajua wale Horoya timu kubwa. Wale Horoya kama sisi Simba.
Ah, okay, level zenu.
Unanielewa vizuri? Level zetu zile.
Sawa sawa.
Sisi hatusemi kwamba Horoya sijui wa kawaida sijui kaenda walitumia mistake zangu nilizofanya, wakanifunga goli na mimi nikajitahidi kurudisha goli ikashindikanika. Nikamwambia poa, usijali, lakini hapo kwa Mkapa. Wale wakija pale.
Anakuja mtu anaitwa Raja Casablanca.
Alikuja Real. Umeelewa vizuri mjomba?
Ah, Mose Raja.
Nikapiga ngapi? Nikampiga moja kidude.
Moja.
Alikuja Berkane. Nikampiga ngapi?
Kampumua.
Umeona? Alikuja nani? Yaani wote utakaotaja wewe hapo kwa Mkapa mimi hatoki. Hilo lijue kwanza hilo.
Bana.
Pointi 9 tunaangalia sasa wale Vipers wale wa Uganda wale.
Sina baki. Alafu kama mmewapania Vipers tu, yani hamna wengine wenyewe mnajiona kama mnyonge wenu.
Sasa wale si ndio underdog?
Yule ndo mnyonge wenu.
Wale underdog kama Yanga. Yaani wale suria wale ndio underdog kama Yanga.
Yule ndo mnyonge wenu. Kwani Yanga ni underdog?
Sasa mjomba wewe uone. Wewe Yanga, ngoja nimuulize vizuri. Yanga unaiona wewe ya Manji iko vizuri iko nini? Ilishika nafasi ya tatu. Yanga ya Manji iko vizuri ilishika nafasi ya mwisho. Tena shirikisho. Hasa unaniambiaje kwamba Yanga ni timu kubwa wakati hajawahi kuvuka makundi?
Leo wanatuaminisha wote tunashinda ugenini, sijui wale waliwafunga wale wa Somalia, wale Club African sijui wa Somalia hawana hata
Somalia, sio wametoka Tunisia wale.
wale wa Somalia bana, wale kama KMC au kama Namungo. Ijapo sitaki kuzitaja timu. Umeelewa vizuri? Wale wa Somalia.
Bwana poa mwanangu.
Wewe siliona jana.
Poa mwanangu, hamna anazungumza mzee hapa bwana. Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo ni fresh kama kawaida.
Shwari. Kama kawaida. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Gerard.
Bwana, shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Mwananchi. Bwana vipi? Poleni bwana kwa kilichotokea jana. Shughuli ilikuwaje?
Kilichotokea kimetokea, shughuli si uliiona mwenyewe uwanjani. Mpira tumecheza lakini matokeo tumekosa.
Kilichokwamisha ni nini sasa?
Kilichokwamisha kiukweli, tumecheza vizuri sana second half na tulicheza vizuri katikati, lakini mbele matokeo yalishindikana kupatikana.
Sasa changamoto ya pale mbele ni maanake safu yenu ya ushambuliaji.
Yaani watu wa mwisho, safu ya ushambuliaji kidogo sio mzuri.
Sio kwamba wao walinzi wao ndo walikuwa bora.
Hamna cha ubora.
Nyie tu wenyewe washambuliaji wenu.
Safu ya ushambuliaji imetuangusha.
Alikuwepo pale mwamba Fiston Mayele.
Si unaona hata touch alizozifanya, amepata mipira mingapi na amefanya nini? Hakuna alichokifanya.
Kwa hiyo
Yaani kifupi timu yetu kwa nilivyoangalia jana, tuna timu ya kucheza ligi ya ndani, sio kimataifa kabisa.
maana hapo nini kifanyike sasa hapa? We. Yaani kimataifa nyie shughuli shaisha.
Kwenye ukweli natakiwa tuseme ukweli.
Hao ndio wana Yanga.
Timu tuliokuwa nayo ya kucheza ligi ya ndani sio kimataifa.
Bado kimataifa.
Hao ndio wanaojua.
Sasa kimataifa kunahitaji timu ya namna gani?
Unatakiwa ufanyike usajili wa maana. Unatakiwa usajili wa maana. Kwa usajili uliokuwepo ule ni kwa kucheza ligi ya ndani tu.
Yaani hao wakina Mayele, wakina Aziz Ki, wakina nani wa hapa hapa hawa.
Si umeona kwani? Kwani mpira si unachezwa hadharani? Mpira uchezwe chumbani. Hatuna quality ya kimataifa, quality yetu ni ya ndani. Bas.
Wewe mchezaji gani unamlinganisha nao hao wachezaji wa Yanga? Usema bwana, tungempata mchezaji mkubwa kama huyu, si mambo yangekuwa mazuri.
At least ungekuwa hata na mtu kama Chama.
Mtu kama Chama, Mwamba Lusaka.
Kama Chama. Mtu kama yule hatuna. Mtu kama yule hatuna.
Chama peke yake. Yaani Chama peke yake mngempata yule.
Basi.
Niletee soda au?
Tungepata mtu kama Chama, tungepata winga ya kusumbua kama Sakho, at least ingesaidia.
Kama Pape Sakho. Mpata mtu kama Saido. Ingesaidia pia. Bana, poa mwanangu.
Unaona
Hayo ndio.
Au kwa sasa kuelekea kwenye mechi ya TP Mazembe sasa neno lako ni lipi?
ndugu yangu mtangazaji.
Dua tu zinahitajika.
Unatia dua kwanza leo.
Dua tu.
Sala 5.
Ubani kidogo fresh tu. Sio mbaya.
Nyunyize, udi na nini kila kitu.
Ila sio kwamba tutashindana, hamna. Ubani tu.
Hamshindani.
Tunahitajika ubani.
Yaani dua tu.
Dua.
Sio kwamba uwanjani nyie kwamba nguvu zipo. Shughuli hamna.
Hamna dua.
Kwani kama shughuli shaisha hiyo.
Dua. Shughuli imeisha, dua.
Mshatoka. Mnabaki tu kutafuta ubingwa.
Hivyo vingine bonus tu.
Vingine bonus.
Tusubiri ligi ya ndani basi.
Kukamilisha ratiba.
Tupambane hapo.
Mnakwenda kukamilisha ratiba tu.
Kabisa.
Pole sana mwanangu.
Nashukuru.
Pole, pole sana. Bwana, ndivyo ambavyo anahitimisha hivyo mashabiki na maoni yao kwa namna ambavyo wamezungumza. Mambo ni mwananchi, lakini ameonekana kwa na hisia kali sana akielezea kwamba shughuli yao imeishia hapa. Imagine yeye mechi ya kwanza tu, zimesalia mechi 5, lakini kwa namna alivyotazama mchezo anajiona kama safari yake ya kwenda hatua ya robo finali imekwisha kukamilika, na kinachoelekea ni kwenda kumaliza tu ratiba na kuona namna gani ambavyo watasalia kwenye michuano ya ndani na kutafuta nafasi ya kushiriki tena kwenye mwaka ujao, akisisitiza zaidi kuhusiana na usajili. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice, tuweke pema moyoni.